Asifiwe! Ama mliwacha kumsifu Yesu? Haya, Your Excellency, na watu wetu wasikilize. Mimi nina mambo muhimu sana, mambo matatu. Jambo la kwanza, mkumbuke kitu kimoja. Mahali popote ambapo kutajengwa nyumba, 60% ya hizo nyumba ni social housing, kumaanisha zitaingiwa na wenye ambao walitolewa mahali hapo. Tunasikizana? Wewe kama jina yako haiko kwa DCC usiniulize swali. Jambo la pili, ningeomba timu yetu ya Ngao ihakikishe vijana wenye wanapewa hizi kazi ni vijana wa hiyo area yenye ambao inafanyiwa kazi safari hiyo, si ndio? Jambo la mwisho la tatu, soko zitajengwa, kuna zile pitches za mipira, choo zitajengwa. Nani atamanage hizo projects? Si ni vijana wa Nairobi? Si ni vijana wa Nairobi? Mukae macho, tusipoteze baraka zetu. Asanteni sana.
Asante sana mama. Hapa niko na wabunge wengi, na kabla sijawaambia wabunge waseme, mimi nataka niwaeleze wote. Pia NYS watakuwa hapa, watu wa KDF watatusaidia hapa, na Nairobi Rivers Commission watakuwa hapa kuhakikisha ya kwamba maslahi ya wananchi wote inashughulikiwa. Hapa niko na viongozi, niko na Mheshimiwa KJ, mbunge wa kutoka Dagoretti South. Niko hapa na Mheshimiwa George Aladwa ambaye pia ni mbunge wa Makadara. Niko hapa na Mheshimiwa Oluoch, mbunge wa kutoka Mathare hapa chini. Niko na Bwana Kajwang ambaye ni mbunge wa pale Ruaraka. Niko hapa na Mheshimiwa Wainaina, mbunge wa kutoka Othaya. Niko hapa na Mwalimu Arero, mbunge wa kutoka Kibra. Niko na Bwana Mwenje, mbunge wa kutoka Embakasi West. Niko na Beatrice Elachi, mbunge wa kutoka kule Dagoretti North. Niko na Mheshimiwa Jalango Jalash, mbunge wa kutoka Lang'ata. Niko na Yusuf Hassan, mbunge wetu wa Kamukunji. Niko hapa na Mheshimiwa Karauri, mbunge wetu wa kutoka kule Kasarani. Niko hapa na mama ambaye anaitwa Karen Nyamu, seneta wa Nairobi, na niko na mama county Esther Passaris.
Nairobi hoye! Nairobi hoye! Wajua mimi kitu nataka kusema, asante sana Rais. Watu wengi wanashinda wakisema Ruto must go. Mi nataka kuwaambia tuna
Asante. Wacha nimpatie Mheshimiwa Aladwa aseme jambo.
Asante sana. Nairobi wewe! Nairobi wewe! Nashukuru Rais kwa siku ya leo. Nadhania kuna tu manung'uniko mawili, na kwa sababu ni rais wetu, ni lazima pia tumzuri tukikwambia kuna vijana walishutiwa hapa last week, na tungeomba ushikilie watoto. Wewe ni mzee, baba wetu, wazazi wao wanalia, uomboleze na wao. Ya pili, vijana wanasema kwa climate change waongezewe kwa mshahara, na mimi najua wewe ni mchapakazi, utafanya hivyo. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Ya mwisho, wewe na baba mmekubali kuunganisha Wakenya pamoja. Wangapi wanakubali baba na Nairobi pamoja? Asante sana, Mungu abariki Nairobi na rais, tuko na wewe. Asante sana.
Thank you very much. Niko hapa.
Kanairo.
Vipofu hawaoni ile kazi unafanya, wanajifanya hawaoni affordable housing ambayo umezindua na unaendelea kujenga. Wanajifanya hawaoni ile kazi unafanya hapa kwa mto na kazi nyingi sana ambayo unafanya ya kuunganisha Kenya na kuleta equity katika nchi yetu. Na tunakuambia uendelee, tuko nyuma yako 100 kwa 100. Asante.
Haya, niko na mbunge wetu Bwana KJ hapa aseme tu jambo.
Asante sana Mheshimiwa Rais na karibu Nairobi. Sisi kama vijana wa Nairobi tunasema asante kwa mipango yako tatu. Ati unatafutia vijana kazi hapa mtaani, unatafutia vijana kazi majuu na unatutafutia kazi mtandaoni. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana na karibu Nairobi.
Mheshimiwa Kajwang' wa kutoka
Aya, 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 aya! Vijana hoye! Vijana tibi! Vijana ra! ODM! ODM! UDA! UDA! Sasa hiyo inaonekana zimekamatana, zimefanya nini? Zimefanya nini? Na hiyo ndiyo utamu ya Nairobi, si ndio hiyo? Bwana Ruto, wewe endelea vile unaendelea, na sisi tutapiga kura ile hujaona, si ndio hiyo? ODM na UDA yote.
Basi watu wa Nairobi, kwa sababu ya kwamba hawa vijana wa Climate Works ati wanataka waongezewe kitu, ati wanataka waongezewe kitu. Basi nimesikia hiyo maneno, nitapanga sawa sawa, lakini nyinyi mtapanga kazi vizuri, tukiwapanga na marupurupu ya kutosha. Sasa wewe Bwana Waziri Alice Wahome na Bwana Hinga, hawa vijana ni watu wa bidii na nimekubali ya kwamba tupange hawa vizuri. Tumeelewana? Mbali na kuwaongezea marupurupu kidogo, pia tutaongeza vijana wengine 18,000 wawe katika hii mtaratara, ndio tuweze kubadilisha Nairobi vizuri. Vijana hoye! Vijana hoye! Tumekubaliana tuende barabara hiyo? Hebu nione wala anasema tunaendelea barabara ni hiyo. Mimi niko hapa na gavana wa Kajiado, Mheshimiwa Joseph Ole Lenku, kwa sababu hii Nairobi River inatoka kule kwake, na niko hapa na chairman wa Council of Governors, Mheshimiwa kutoka Wajir, gavana wa Wajir, Mheshimiwa Abdullahi Ali, pia yuko hapa Ahmed, na sote tuko timu moja. Unataka kusema kitu? Haya, wacha wawasalimie dakika moja moja.
Mheshimiwa Rais, nimekuja hapa kuhakikishia kwamba hii mambo ya Nairobi River ambayo inaanzia Kajiado tutaanzia kuisafisha huko, ikifika hapa imelainika. Tunasema pia Mheshimiwa Rais, kama familia ya ODM tunakuunga mkono katika ile maelewano yako na baba, na taifa letu itakuwa na amani, na tuko nyuma yako Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Mheshimiwa chairman wa Council of Governors.
Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, yangu ni kusema hongera as you transform Kenya county by county, city by city, village by village. Tukiwa Council of Governors, we will walk this journey with you. Asante, Mungu akubariki. Thank you very much.
Basi Kanairo, mimi nitarudi hapa tarehe 15 2027 kuja kuanzisha hii mradi.